Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Gari nyingine ya watalii yapata ajali mbaya yaua na kujeruhi wazungu. Habari za muda huu mtazamaji wetu, ni kukumbushe kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Mezani mwetu tumekuletea taarifa juu ya gari ya watalii kupata ajali kwa kupinduka kwenye mbuga ya wanyama ya Ngorongoro, ambapo ajali hiyo imepelekea kifo cha mgeni wa kizungu na majeruhi pia kwa wageni wa kizungu. Iko wazi kuwa ni nadra sana nchini Tanzania kusikia ajali ya gari za utalii kutokea, na hii ni kwa sababu ya uangalifu na ubora mkubwa wanaokuwa nao madereva wa Kitanzania wanaoendesha watalii na magaidi pia, wakisimamiwa kwa karibu na Wizara ya Utalii, ambapo kama mtu hana vigezo timilifu basi hawezi ruhusiwa kufanya kazi ya kuendesha ama kuongoza wageni wanaokuja kwa utalii. Kwa bahati mbaya, ikiwa bado ni mwanzo wa mwezi Januari kabisa 2025, imetokea ajali ya gari ya watalii kupinduka kule Ngorongoro, ambayo imepelekea kifo cha mgeni mmoja na kujeruhi wageni wengine watano. Kwa mujibu wa taarifa ya awali iliyotolewa na kaimu meneja wa uhusiano wa umma wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA, Hamisi Ndambaya, ilieleza kuwa ajali hiyo ilihusisha gari ya utalii inayomilikiwa na kampuni ya Wakali Safaris lililokuwa na namba za usajili T 450 APB. Ajali hiyo imetokea ndani ya hifadhi ya Ngorongoro katikati ya eneo la Viewpoint na lango kuu la Loduare, ambapo gari hilo lilikuwa na watu 7, ambao kati yao 6 ni raia wa Israel na mmoja ni Mtanzania ambaye alikuwa ni dereva. Inadaiwa gari ilipinduka na kusababisha kifo cha mgeni mmoja mwanamke mwenye umri wa miaka 30, raia wa Israel aliyejulikana kwa jina la Inbar Greidinger Geisler, na majeruhi watano raia wa Israel pia. Dambaya amesema baada ya ajali hiyo kutokea, majeruhi wa ajali hiyo walikimbizwa katika hospitali za Lutheran na FEM zilizopo wilayani Karatu kwa huduma ya kwanza na baadaye kusafirishwa kwenda hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center maarufu kama Seliani kwa matibabu zaidi. Muda mchache leo imetufikia taarifa ya kusafirishwa kwa mwili wa mgeni mwanamke aliyefariki pamoja na majeruhi ndugu zake kupelekwa kwao Israeli kwa ajili ya taratibu za maziko na matibabu zaidi baada ya kupata ajali Januari 4, 2025 kule Ngorongoro. Akizungumza kwa njia ya simu, balozi wa Israel nchini Kenya ambaye pia ndiyo balozi wa kanda ya Afrika Mashariki, Michael Lotem, amethibitisha kuwa mwili wa mwanamke huyo umesafirishwa Januari 6, 2025 hadi nyumbani kwao Tel Aviv nchini Israel kwa ndege kwa ajili ya taratibu za mazishi. Mwili wa marehemu Inbar Greidinger Geisler umesafirishwa pamoja na mumewe na wanafamilia wote waliojeruhiwa kwenda Tel Aviv kwa ajili ya matibabu zaidi. Hayo amesema Balozi Lotem na kuongeza, tunashukuru mamlaka za Tanzania waliosaidia kuwahisha hospitali majeruhi na kuwapatia huduma za haraka, lakini pia tunapongeza uongozi wa hospitali husika kwa kuwahudumia vyema. Inadaiwa Inbar aliyefariki aliyefunga ndoa mwaka jana na Or Geisler, na wote walikuwepo pamoja kuja kutembea Ngorongoro, ndo akapatwa na ajali hiyo. Na pia ni binti wa mfanyabiashara mkubwa nchini Israel, Naomi Greidinger, ambaye pia ni mkurugenzi wa maktaba ya chuo kikuu cha Haifa. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA imewakumbusha madereva wote wa magari ya utalii kuzingatia sheria za barabarani na za hifadhi ili kuendelea kuwa salama kwa wageni na vyombo wanavyotumia wakati wote wanapokuwa hifadhini. Mtazamaji wa Mseto Media, hiyo ndio taarifa ya ajali ya gari la watalii iliyotokea kule hifadhini Ngorongoro, na niliyeleta taarifa hii kwako naitwa Princess Kiuli. Tuandikie hapo chini nini kifanyike au kiongezwe ili kuzuia kabisa hizi ajali na kuwalinda wageni. Asante. Ili kuzidi kuwa mwanafamilia wetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni Mseto Media.